Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwanza pole kwa msiba.
Asante sana, nashukuru. Ndio kazi ya Mungu hiyo. Ndio.
Ningependa kwanza ujitambulishe jina lako.
Jina langu ni Mzee Hashim Kambi, mwigizaji wa filamu na tamthilia hapa Tanzania.
Pole tena kwa msiba.
Asante sana.
Labda taarifa ya msiba wa marehemu Grace Mapunda Tesa ilikufikia ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba wa marehemu Grace Mapunda. Kwanza nimfahamisheni tu kwamba Grace Mapunda ni dada yangu mpendwa, rafiki yangu. Kwa hiyo tumekuwa tukichati kila mwezi au kila wiki mara moja mara mbili.
Ndio.
Na imepita siku 4 zilizopita ndio tulichati mara mwisho. Na tulichati kwa sababu mimi nilikuwa nimemtumia nyimbo, tulikuwa tunapenda sana nyimbo za Kongo. Nikamtumia nyimbo za Marehemu Franco kwenye WhatsApp. Kwa hiyo niko nyumbani nikasikia anatuma audio yake ya sauti yake kabisa kwa brother. Hasa mbona umetuma nyimbo chache na mimi napenda nyimbo nyingi. Nitumie, alafu usinitumie huku, nitumie kule kwenye Telegram. Unajua Telegram inakuwa na nani kubwa sana. Faili lake ni kubwa. Kwa hiyo nyimbo haikwami. Basi simu yangu mpya nilikuwa sija download Telegram, kabla niende haraka sana ku download Telegram. Nikaja nikadownload zile nyimbo, kesho yake nikamtumia asubuhi. Ikawa najua asubuhi mara nyingi simpati kwa sababu anakuwa kwenye shooting ya tamthilia ya Huba. Kwa hiyo nikaa kila baada ya masaa mawili naingia nakuta tiki moja, maana unajua kitu kikiingia mpaka tiki ziwe mbili. Mpaka saa 2 usiku. Nikaamua kumtumia message. Kama sasa umenisumbua bure dadangu. Umeniambia nikutumie nyimbo za Franco zisikilize. Mbona mpaka sasa hivi bado tiki moja kwenye Telegram? Nikaacha hivyo. Usiku sana nikasikia amenijibu kwamba kaka, ndio sasa hivi narudi kutoka kazini. Nimeziona hizo nyimbo. Lakini leo nimerudi hali yangu sio nzuri, najisikia naumwa sana. Nitaziangalia kwa unyenyekevu. Anafikiri kwamba labda mimi nimechukia. Nitaziangalia, ameweza kuniita baba, nitaziangalia baba, sana wasiwasi. Nikapata faraja. The next day asubuhi ndio kama kupiga simu. Simu kaita, baadaye akapokea ni mwanae. Akasema baba, mama tumeleta hospitali huku Buguruni. Hali yake sio nzuri. Na sasa hivi anatiwa drip. Nikamwambia haya, Mwenyezi Mungu amjalie, tutawasiliana baadaye nijue hali inaendeleaje. Nikakata simu. Kufika jioni nikaamua kutuma message kwa dadangu mpendwa, hebu niambie unaendeleaje sasa hivi? Ndio akajibu yule binti kwamba baba, hali kidogo ya mama inaendelea vizuri na muda wote tunaweza tukaruhusiwa kutoka. Juzi hiyo nikasema nimefurahi kusikia taarifa hiyo kama katika. Sasa jana asubuhi nafungua tu pale kwake nataka kutuma message, nasikia message ya mtoto wake inaingia kwa baba, mama amezidiwa, tuko ICU Mwananyamala. Hapo sasa nikasema sasa hamna haja tena ya message, nikaamua kumpigia, akapokea yule binti. Akasema turudi nyumbani, lakini mama alizidiwa. Kwa hiyo tukaenda naye Palestina. Aki Palestina akagundua kwamba hawezi kumtibia vizuri, kwa akatransfer kuja Mwananyamala na sasa hivi kwa ICU. ICU. Nikamwambia sasa nini tena kimemsumbua? Akasema nadhani pneumonia, kifua kimebana. Nikamwambia anapumua mwenyewe au? Akasema wameshamwekea mashine za kupumua. Nikamwambia na ratiba za hapo za kuangalia wagonjwa zikoje? Akasema ni asubuhi saa 12 mpaka saa 1, mchana saa 6 mpaka saa 7 na jioni saa 10. Basi nikamwambia basi baba, mama, kwa ajili ya ratiba ya leo mimi nitakuja huko jioni. Kwa hiyo jana jioni mimi saa 9:30 nilikuwa pale Mwananyamala ICU, nikamkuta JB, Tito, Ramigaris, pamoja na bosi wa Huba Bwana Aziz. Na nikakuta JB ndo anatoka ndani, kabla msikambi ingie kwa sababu panaingia mmoja mmoja moja tu. Nashukuru nikaruhusiwa kuingia mle ndani, nikamwangalia japokuwa alikuwa haongei chochote. Nikatoa dua yangu pale, nikatoka nje, tukaondoka wote sisi kwa pamoja. Sasa asubuhi nachukua message natuma kwa mwanae kwamba usiku umepita mwanangu. Baadaye muda kwanza nimtumia mwenyewe kama mwanangu nimeshamuona mama na nimeondoka, tuendelee kumwombea dua. Akasema sawa baba. Kwa asubuhi nikamtumia binti yake tena kwamba nimeamka saizi mwanangu, hebu nipe taarifa ya mama ikoje. Sikujibiwa. Nikaamua kupiga simu, ikaita, haikupokelewa. Sasa baadaye naingia kwenye tuna group sisi la wasanii wa Yanga, waigizaji, wanamuziki, inaitwa Yanga Celebrities. Naingia mle ndo nasikia picha, naona picha yake na rest in peace. Ndo nikajua kwamba dadangu ameshaondoka hapa duniani.
Pole sana.
Asante sana.
Na marehemu enzi za uhai wake alikuwa ni mwanamama wa namna gani? Msanii mwenye kiwango kipi kwako?
Na bahati mimi ya kuwa naye karibu. Marehemu na mimi tulikuwa wote group linaitwa Shirikisho Msanii Afrika. Tumekuwa tukibishana, hatujui nani alianza kuingia pale. Mimi wanamwambia wewe ndio nikukuta, yeye anasema yeye ndio alinikuta mimi. Kwa tukatokea kupendana sana. Lakini nikamwona ni mtu ambaye ana kipaji cha juu sana. Nikasema huyu anaweza kumsaidia. Wakati mimi naigiza tamthilia inaitwa Uhondo wa Ngoma, na nilikuwa naigiza na mwanae Ambaye alikuwa anatumia jina la Happy, mtoto wake mkubwa, nadhani atakuwa ameshakuja, alikuwa Songea. Sasa nikamwambia tu Da Grace, akamwambia niambie, nikamwambia naomba popote ninapokuwa naigiza mimi sini yangu, naomba uwe unakaa karibu na mimi. Ili nikiona nimekosa au sijaenda vizuri nirekebishe. Na wakati ilikuwa tunatembea pamoja. Kama kuna location tatu unaweza kwenda kuigiza kila mtu na sini yake, lakini mnakwenda kwanza location ya kwanza. Unaigiza sini yako umemaliza, mnakwenda location ya pili. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda pamoja. Basi ika happen hivyo. Mimi nikiigiza nikimaliza ananiambia safi, safi, safi. Amna, anasema safi kabisa. Nikiigiza anasema ulikuwa umeshuka sana. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka kupendana hivyo kama dada na kaka. Hicho kitu kimetuendeleza sote mpaka kufikia hivi Mwenyezi Mungu anamchukua. Ndio maana nasema alikuwa karibu na mimi. Akiugua tuko pamoja, akiugua lazima niambie Ashe mimi naumwa huku. Ikipata matatizo yote hata mtoto wake ikitokea hapa, alikuwa lazima nipige simu mimi. Kwa baba, njoo haraka sana. Mwanao alikuwa na vituko. Mimi nakuja ndo nasuluhisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejaliwa, amebarikiwa. Sijawahi kuona mfano wake katika kuigiza. Sijawahi kuona mfano wake. Mtu ambaye alikuwa mstaarabu, mtu ambaye alikuwa na maadili, na mtu ambaye alikuwa na ujali na kuheshimu umri wake. Kwa alikuwa sio mtu wa kufanya utani utani, hapana. Alikuwa ni mtu ambaye anajali umri wake, anataka tumheshimu kama ni mama ni mama kweli, kama ni dada ni dada kweli. Alikuwa mkweli, alikuwa na upendo. Mimi nikija hapa basi anaambia watoto wake, mwambieni, muulizeni baba anataka nini hapa. Aseme anachotaka, mpeni ale au anywe. Na mara mwisho miezi mitatu iliyopita tulikuwa hapa usiku tukakesha kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Yeah, kwa alikuwa mtu ananoe kwa kweli.
Pole sana. Kitu gani ambacho hatukijui labda unataka kutufahamisha kwa sababu ulikuwa ni mtu wa karibu?
Asante. Hapana, sina zaidi ya kwamba alikuwa mlezi bora, mlezi mzuri, mtu ambaye alikuwa anapenda sana kufuata maadili na mtu ambaye alijali sana kufuata muda. Ni kitu kama hicho tu, hakuna kingine zaidi ya hicho.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.